Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema kwamba kufanya huduma kama timu, na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Warumi 12:4 mpaka 8. Warumi 12:4 mpaka 8. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila kimoja kwa mwenzake. Sita. Basi tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa ni unabii tutoe. Sita, nitarudia sita. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadri ya imani, ikiwa huduma tuwepo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa moyo mweupe, kwa moyo mweupe. Kwa tunajifunza kwenye waraka wa Paulo kwa Warumi. Alikuwa anazungumzia jinsi ambavyo mwili mmoja lakini kuna viungo vingi. Mwili mmoja lakini kuna viungo vingi. Maana amesema kwamba kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Ndani ya kanisa tuna washirika wengi, na kila mshirika ni wa muhimu ndani ya kanisa. Sasa mwili wa Kristo ni mmoja, lakini viungo ni wengi na karama ziko tofauti tofauti, ziko tofauti tofauti. Na Paulo, Roho Mtakatifu kupitia Paulo amejaribu kuzungumzia huduma mbalimbali na karama mbalimbali ambazo zinaweza kuwepo ndani ya kanisa. Na lengo la Paulo kuandika haya, alikuwa anaandika ili kusisitiza kanisa kwamba ndani ya kanisa zipo karama tofauti tofauti, na hizi karama tofauti tofauti lazima zifanye kazi kwa umoja, zifanye kazi kwa mshikamano, kama katika mwili wa kawaida, kwamba mwili wa kawaida huu una viungo vingi, una mikono, una miguu, una masikio, una pua, una mdomo, una mdomo, una mdomo, una macho, lakini viungo vyote hivi ni vya muhimu. Hakuna kiungo hata kimoja ambacho sio cha muhimu. Kwa vivyo hivyo katika mwili wa Kristo, vivyo hivyo ndani ya kanisa, kila mtu ni wa muhimu, kila mtu ni wa thamani. Na ndio maana lazima kufanya huduma kama timu. Kila mmoja muone mwenzake kwamba ni wa muhimu, kila mmoja muone mwenzake kwamba ni wa thamani. Hakuna hata mmoja ambao sio wa muhimu ndani ya kanisa. Kila mmoja ndani ya kanisa ni wa muhimu. Haijalishi wewe ni mzuri kwenye eneo lipi, haijalishi wewe una karama gani, haijalishi wewe una huduma gani, ni sharti ukaheshimu hata huduma zingine, ukaheshimu hata huduma zingine. Haijalishi wewe una karama gani, heshimu karama zingine, maana viungo ni vingi, lakini mwili ni mmoja. Viungo ni vingi, na sio kwamba viungo vyote vinatenda kazi moja. Kila kiungo kinafanya kazi yake. Paulo anajaribu kuandika waraka, anasema kama ni unabii tutoe unabii, ikiwa kwenye huduma basi tuwepo katika huduma. Mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kuonya ni katika kuonya kwake. Kuna mtu mwingine akionya, watu anayeonywa anaelewa na kubadilika, lakini kuna mwingine inawezekana kwa sababu sio eneo lake, hata akionya hakuna anayemsikiliza. Sasa mwenye kuonya katika kuonya kwake, lakini mwenye kusimamia kwa bidii. Kuna mwingine ambao Mungu ameachilia ndani yake karama ya uongozi, anaweza kusimamia na mambo yakaenda. Kwa kila mmoja muone mwenzake kuwa ni wa thamani. Kwa kama ilivyo katika mwili, viungo vipo vingi, lakini kila kimoja kina kazi yake. Vivyo hivyo ndani ya kanisa tupo wengi, lakini mwili mmoja, tunaujenga wote mwili mmoja, na kila mmoja ndani ya kanisa ni wa muhimu. Kila mmoja katika ndani ya kanisa ni wa muhimu. Na ndio maana maandiko yanasema pia kwenye Warumi kwamba msifanye neno lolote kwa kushindana, bali kila kitu kifanyike kwa unyenyekevu, na kila mmoja amwone mwenzake kuwa ni bora zaidi kuliko nafsi yake, kuliko nafsi yake. Tunahitaji kuthaminiana, tunahitaji kufanya huduma kama timu, na ndipo ambapo tutapata matokeo makubwa. Tunapata matokeo makubwa. Hakuna hata mmoja ndani ya kanisa ambaye si wa muhimu. Kila mmoja ndani ya kanisa ni wa muhimu.
Kila mmoja ndani ya kanisa ni wa thamani, na hakuna kiungo ambacho hakihitajiki. Hakuna mtu ambaye hahitajiki ndani ya kanisa. Mkono unahitajika, mguu unahitajika. Vivyo hivyo ndani ya kanisa tuko tofauti tofauti, na kila mmoja kwa kadri ya neema ambayo Mungu ameachilia kwake ni wa muhimu. Kwa nafasi ya kudharauliana haipo ndani ya kanisa. Haijalishi wewe unatumika kwenye eneo lipi, waheshimu na watu wengine ambao wanatumika kwenye maeneo mengine, na sio kwamba eneo ambalo wewe unatumika ndio la muhimu zaidi kuliko maeneo ambayo watu wengine wanatumika. Kila mmoja ni wa muhimu. Tunahitaji kufanya kazi kama timu, kama ambavyo timu tunafahamu kwamba timu za mpira huwa zinafanya kazi pamoja kwa ajili ya kupata ushindi. Hakuna anayejiona kwamba anayemwona kiungo mwingine kwamba si wa muhimu. Kila kiungo kwenye timu ni wa muhimu, ikiwa ni beki ni wa muhimu, namba 7, namba 8, wote wanafanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya kupata ushindi. Vivyo hivyo ndani ya kanisa tunahitaji kufanya kazi kama timu ili tupate matokeo makubwa. Lazima tufanye kazi kama timu, lazima tufanye kazi kama timu. Lakini pia kwenye Wakorintho wa kwanza 12:14 mpaka 27, Paulo anajaribu kuzungumzia na yeye anajaribu kuendelea kuzungumzia hilo. Anasema kwa maana mwili si kiungo kimoja, mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi, bali ni vingi. Na ndivyo hivyo katika ndani ya kanisa, ndani ya kanisa tupo tofauti, tupo wengi, na kila mmoja ni mzuri kwenye eneo fulani fulani. Kinachotakiwa ni kufanya kazi kama timu, na ndicho ambacho Mungu anatamani kuona kutoka kwetu, kwamba lazima tufanye kama timu, na tukifanya kama timu tutapata matokeo makubwa. Tukifanya kama timu na Mungu ataachilia baraka kwenye hiyo timu na matokeo makubwa yatapatikana. Matokeo makubwa yatapatikana. Kumbuka, tunajifunza kufanya huduma kama timu ndani ya kanisa. Kila mmoja ni wa muhimu. Karama ziko tofauti, watu tuko tofauti, na wote hatutendi kazi moja. Mmoja ni mzuri kwenye eneo hili, mmoja ni mzuri kwenye eneo hili, na usije ukajisahau ukafikiri kwamba sehemu ambayo wewe ni mzuri ni ya muhimu zaidi kuliko sehemu nyingine. Kila kiungo ni cha muhimu. Kila mtu ndani ya kanisa ni wa muhimu. Kinachotakiwa ni kufanya kazi kama timu, kufanya huduma kama timu, ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Na ndipo ambapo Mungu anaamuru baraka, na ndipo ambapo mafanikio inakuwa ni rahisi, na ndipo ambapo kanisa kusonga mbele inakuwa ni rahisi, kama tukifanya huduma kama timu, kama tukifanya huduma kama timu. Mwili ni mmoja, lakini viungo ni vingi. Ni sharti kufanya kazi kwa pamoja, ni sharti kufanya kazi kama timu, ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele, ili kazi ya Mungu iweze kupiga hatua kwa haraka. Lazima kufanya kazi kama timu. Kila mmoja muone mwenzake kwamba ni wa thamani, kila mmoja muone kwamba kila mwenzake kwamba ni wa muhimu, kila mmoja mthamini mwenzake. Upendo wa kweli utawale ndani ya kanisa, ndani ya kanisa, na kazi ya Mungu itasonga mbele. Na ndio maana Petro akasema, iweni na juhudi nyingi katika kupendana. Mkifanya kazi kama timu, lazima kutakuwa na kupendana, kutakuwa na mshikamano. So wote mnie pamoja, wote mvute pamoja, na ndivyo ambavyo kazi ya Mungu itasonga mbele. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka, Mungu anataka tufanye kazi kama timu, na ndio maana hata Yesu alipokuwa anaondoka akasema kwenye maombi yake kwenye Yohana 17 anaomba, anawaambia kwamba Baba, ninaomba hao watu wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja, kama sisi tulivyo na umoja. Na umoja utakuwepo tu endapo kila mmoja amuone mwenzake kama ni wa thamani, anamuona mwenzake kuwa na muhimu. Kwa Yesu aliomba kwamba wanafunzi wanaobaki kuendeleza kazi ile ambayo amewachia wawe na umoja, kwamba Baba, ninaomba hao wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Na pia tunaposoma kwenye Zaburi 133 anasema kwenye umoja ndipo ambapo Mungu anaamuru baraka. Kwa Mungu anaamuru baraka katika umoja. Mungu anaamuru baraka katika umoja. Mungu hafurahishwi na machafuko. Mungu hafurahishwi na mashindano. Mungu hafurahishwi na kudharauliana. Mungu anataka tukae pamoja na kwa umoja, pamoja na kwa umoja. Usijione kwamba wewe ni bora zaidi kuliko mwingine. Usijione kwamba wewe ni wa thamani zaidi kuliko mwingine. Kila mmoja ni wa thamani ndani ya kanisa. Kila mmoja ni wa thamani katika mwili wa Kristo. Kila mmoja ni wa thamani katika mwili wa Kristo. Na ndio maana Paulo anawaandikia Waefeso kwamba wajitahidi sana katika kuhifadhi umoja wa Roho, Umoja wa roho unatakiwa utawale ndani ya kanisa. Roho ya mshikamano inatakiwa itawale ndani ya kanisa. Viongozi washikamane, washirika wote pamoja, washirika pamoja na viongozi washikamane. Kila mmoja amuone mwenzake kwamba ni wa thamani. Tunahitaji kufanya huduma kama timu, tunahitaji kutumika kama timu, tunahitaji kutumika kama timu. Roho Mtakatifu, Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka kwamba unaweza kusubscribe haya, unaweza kusubscribe ili uendelee kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, lakini pia unaweza kuwashirikisha watu wengine mafundisho haya. Kumbuka tulikuwa tunajifunza kufanya huduma kama timu, kufanya huduma kama timu, kufanya huduma kama timu. Na Roho Mtakatifu akusaidie, akuwezeshe kuwaona watu wengine kwamba ni wa muhimu, akuwezeshe kuwaona kwamba watu wengine ni wa thamani. Roho ya mashindano na iondoke, roho ya kiburi na iondoke, bali unyenyekevu na utawale ndani yako. Neema ya kuwaona watu wengine kwamba ni muhimu, neema ya kufurahia kuwathamini watu wengine na iwe juu, neema ya kuwathamini watu wengine na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho ya kuwadharau wengine isipate nafasi kwako katika jina la Yesu. Roho ya kujiona kwamba wewe ni bora zaidi kuliko watu wengine na iondoke ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Moyo wa unyenyekevu na uumbike ndani yako, moyo wa kuhudumiana, moyo wa kuthaminiana, moyo wa waona watu wengine kwamba ni wa thamani, na uumbike ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen.